Sisi kwa maana ya kesi tumemaliza rasmi, tutakuja kudai gharama zetu, lakini kwa maana ya mzee Katundu na mama Fatuma Karume, wao wamesikitishwa sana na jinsi sahihi zao zilivyotumika kwenye mwenendo wa kesi ambao wao hawakuhusika. Kwa hiyo kama mnavyojua, hilo ni swala zima la kijinai na wao rasmi wameshafungua kesi polisi, na sisi kama klabu tutawasaidia kwa maana ya kuwasindikiza na kuwaguide kwenye masuala madogo madogo ya kisheria ili kusudi haki ichukue mkondo wake. Lakini rasmi yes, Mama Fatuma Karume mwenyewe ameshapeleka maelezo yake polisi na ameshamchukua polisi, na mzee Katundu ameshachukua maelezo polisi. Kinachofuatika sasa hivi ni kwamba upande wa kina Magoma na wenzake watabidi waitwe jeshi la polisi waelezee waliwezaje kutumia sahihi za watu bila kupata uhalali wa kisheria kutumia sahihi zao. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la kijinai zaidi ambalo sisi kama Yanga hatuhusiki, lakini kwa sababu wale ni viongozi wa klabu, sisi tunawasaidia tu kuwa facilitate kuhakikisha kwamba tunawasindikiza wanapohitajika kwenye vyombo vya polisi. Lakini Mama Fatuma Karume mwenyewe last week alienda polisi akaandika maelezo yake na wakamchukua sampuli za sahihi na zile nyaraka ambazo zilionekana zimefojiwa zimeshapatikana. Kwa hiyo tumeachia jeshi la polisi lifanye kazi yake, sisi hatuwezi kuliingilia.
Kama mkurugenzi wa sheria wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans wanapaswa kusimamia wapi kutoka sasa?
Mimi sioni shida yoyote kwa mashabiki wa Young Africans. Mashabiki wa Young Africans waendelee kuisupport klabu yao, maana ni kwamba hii sintofahamu ambayo ilikuwa imetokea na mzee Magoma rasmi imeisha leo na ile hukumu imefutwa rasmi. Kwa hiyo akina mzee Magoma hawana chao tena. Kwa maana hiyo, kama kuna jambo lolote wanataka kufanya, basi ni vyema mkawafuata mkauliza watafanya nini, lakini sisi kwa upande wetu tumemaliza hapa. Kinachotakiwa sasa hivi ni kukaa chini kuangalia gharama ambazo tumezitumia kwenye hii kesi, tuweze kufungua madai yetu ya gharama. Basi viongozi wangu watanielekeza nini kingine cha kufanya na mimi nitafanya.
Kwa uzoefu wa kisheria, labda wakina mzee Magoma wana nafasi yoyote ya kuweza kuomba kukata rufaa kuhusiana na maamuzi yake?
Kukata rufaa ni haki ya kila mtu, lakini hoja ya msingi una hoja ya rufaa, kwa sababu imeshaelekezwa kwamba, imeshasema sheria namba 318 inasema masuala yote yanayohoji uhalali wa baraza la wadhamini yanapelekwa Mahakama Kuu Tanzania. Hicho ni kifungu namba 26. Sasa wewe umeamua kuleta kwenye mahakama ya Kisutu na mahakama ya Kisutu imejiridhisha za jinai, basi haki itatendeka.
Kwa faida ya watazamaji, labda gharama ambazo zimeelekezwa kwenye kesi kwa maana zilizotumika kugharamia ambazo mnapaswa kulipwa ni kama kiasi gani?
Hatujazi establish exactly, lakini kwa haraka haraka zipungui kama milioni 70 mpaka milioni 100. Yes, kwa sababu nadhani kesi ni gharama, kesi ni gharama kubwa sana, kwa sababu unapoengage wakili inabidi umlipe, na mimi sikuwa peke yangu kwenye kesi, nilikuwa nikisindikizwa na mawakili kama sita, kwa maana kwamba Mama Fatuma Karume naye alikuwa na wakili wake, Mzee Katundu alikuwa na wakili yake, Yanga tulikuwa na wakili wake, mimi mwenyewe lazima nilipwe, umeona. Kwa hiyo na gharama za kuja kila siku mahakamani na filing fee zote tutaweza kuzicompute, tutaweza kuzitetea, kwa sababu kila unaposema gharama lazima uweze kuithibitisha. Kwa hiyo ukiweza kuithibitisha, basi mahakama inakuwa wazi. Kwa hiyo zozote ambazo tutaweza kujustify baada ya reconciliation tutazileta Kisutu, basi tutawafuata watu waturudishie gharama zetu za usumbufu.
Na gharama hizi anapaswa kulipa labda ndani ya muda gani, na ikitokea ameshindwa kulipa hatua gani zitachukuliwa?
Hiyo sana itaamuliwa na mahakama, lakini wakishaweza kuestablish kwamba lazima alipe kiasi fulani, basi lazima atakilipa ndani ya muda ambao ni reasonable, usiopungua siku 60. Akishindwa kulipa, basi sisi kama klabu ya Yanga tutaenda kukamata mali alizonazo ili kusudi kuweza kufidia gharama zetu, na ikigundulika hana mali ya kukamata ambayo inaweza kucompensate gharama ambazo tutakuwa tumepewa na mahakama, basi tutamwomba awe mfungwa, anaitwa civil prison, mpaka pale atakapoweza kutulipa madeni yetu.
Shukrani.
Asanteni sana.
Kuu iweze kutuambia. Sasa baada ya hayo majibu tutajua kama mwelekeo ni upi, lakini kwa kesi ya leo nadhani hayo niliyosema ndio ambayo yametokea.
Maamuzi ya kesi ya leo umezungumza pia yanaendana na ulipaji wa gharama za kesi.
Ndio
Mahakama imekwisha kutoa taarifa kuhusiana na kiasi gani cha gharama ambacho mnapaswa kukilipa.
baada ya mahakama kutoa maamuzi hayo, kuna nyaraka inabidi ziletwe, yaani ifunguliwe kesi nyingine, kesi ya gharama ambayo hiyo sasa kwenye wakishaileta wao wataeleza ni gharama gani ambazo wanataka kulipwa, umeelewa? Lakini sio kwamba mahakama ikishatoa maamuzi pale pale inabidi ulipe. Kuna kesi nyingine inabidi walete waje kuthibitisha gharama hizo.
Wakishathibitisha gharama hizo, sasa ndipo ambapo mahakama itasema yes, fulani na fulani na fulani, hao watu watatu kwa maana Juma Ali, Geofrey Mwaipopo na Abeid walipe gharama hiyo. Lakini sio kwamba kwa sababu mahakama imesema pale pale inabidi ulipe. Kuna kesi nyingine tena inabidi wafungue, waje sasa kusema kwamba sisi tulitumia gharama 1, 2, 3. Kesi isikilizwe, sisi tuitwe tusikilizwe. Kama tutapata wito huo, kwa maana kwamba nitapokea maelekezo ya wateja wangu kuja kwenye kesi hiyo tena, then baada ya hapo sasa mahakama itatoa maamuzi kwamba ni kiasi gani haswa ambacho inapaswa wao walipe.
Na hakimu ametoa ufafanuzi kuhusiana na ni nani ama wito kwa upande wenu ulipokewa na nani kuhusiana na hii kesi ya mrejeo, na kama hakutolewa wito ni kwa namna gani au kwa nini kesi hii imefanyiwa maamuzi.
Aha. Sasa wakati mheshimiwa anatoa maamuzi, swala la wito lilielezwa ni kwamba wito ulitolewa kwa maana kwa upande wetu sisi wito ulikuwa umetolewa sawa sawa, lakini issue iliyokuwepo ni upande wa bodi ya wadhamini ambayo yeye amesema kwamba wito kupokelewa na Abeid Abeid ambaye alikuwa ni mmoja wa washtakiwa kwa niaba ya watu wengine, iliwafanya watu wale wasiweze kupewa haki yao ya kusikilizwa. Kwa mahakama hicho ndo ambacho imekisema kwamba wito uliopokelewa, yes, umepokelewa na mjumbe au mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Baada ya kupokea ilibidi awape wale sasa ambao walikuwa wanatakiwa kupokea huo wito wa mahakama, lakini kwa sababu hakuwapa kwa mantiki ya kwamba alikuwa ni mmoja au ni mmoja wa watu ambao wanakaa nao kwenye mabaraza yao, ile ilikuwa ni kosa, ndio maana limefanya mpaka mahakama ikaona ni kweli hawa watu.